Nikukaribishe mwanamichezo popote pale ulipo. Jina langu ni Maunga Junior na hii ni Dost Media. Ni wakati sahihi kwa wewe ambaye unanifuatilia ili uweze kupata nini kimejili kwenye michezo, nini ambacho unahitaji ukipata, kwa sababu tunajua kwamba hivi sasa macho na akili na masikio ya wadau na wapenzi wa soka yapo nchini Marekani, ambapo kombe la dunia la vilabu ndio ambalo linaendelea huko, kwa sababu timu 32 zinapapatuana ili kuweza kumpata bingwa mmoja ambaye ataweza kuchukua kombe hilo. Tunajua kwamba mechi mbalimbali zimefanyika, lakini kuna timu ambazo zimeweza kupoteza mabao mengi na kuna timu ambazo zinaendelea kujiwekea rekodi. Lakini kubwa zaidi kwa bara letu la Afrika, timu ambazo zinashiriki kama vile Wydad, Al Ahly, Esperance de Tunisia, Mamelodi Sundowns, au ni moja kati ya watu ambao sisi tunawategemea ili waweze kutuwakilisha vizuri, kama uliweza kuona katika mchezo wa kwanza ambao mabingwa wa Misri waliweza kucheza dhidi ya Inter Miami, ambayo Lionel Messi kule ndiko ambako anacheza. Mchezo ulikuwa tough kweli kweli, lakini jambo kubwa ambalo watu wengi wamelizungumza kuhusiana na mchezaji Mahmoud Hassan ambaye yeye aliweza kukosa mkwaju wa penalty. Sasa baada ya tu kukosa ule mkwaju wa penalty, kila mtu anazungumza la kwake, lakini ninachokwambia kwamba hivi sasa nina taarifa kwamba mchezaji huyo ameweza kupigwa faini na klabu hiyo ya Ahly ambayo wao ndio mabingwa wa kihistoria barani Afrika, lakini pia ndio mabingwa wa ligi kuu ya nchini Misri. Sasa kabla sijaenda ukisoma kile kitu ambacho wameweza ukiripoti gazeti la Mwananchi kuhusiana na taarifa hiyo ya mchezaji wa Ahly kupigwa faini kutokana na kukosa penalty kwenye mchezo muhimu dhidi ya Inter Miami, ngoja nikupitishe kwenye magrupu ambayo mpaka hivi sasa mechi zake zimeweza kuchezwa. Grupu A tunajua inaundwa na mabingwa wa Misri ikifuatiwa na Porto, Palmeiras, Inter Miami. Na katika grupu hili kwangu mimi naweza kusema ndio grupu gumu, kwa sababu mpaka kufika hivi sasa wote wana alama moja moja, sio Ahly, sio Porto, sio Palmeiras na wala sio Inter Miami. Wote hawa wana alama moja moja. Grupu B inaundwa na timu nne hivyo hivyo, ikiwepo PSG, Botafogo, Seattle Sound pamoja na Atletico Madrid. Sasa katika grupu hili anaongoza ni PSG akiwa na alama zake tatu. Namba mbili ni Botafogo nao wana alama tatu, lakini namba tatu yuko Seattle Sound yeye ana alama pamoja na Atletico Madrid. Group C linaundwa na Bayern Munich ambaye yeye ameshinda mchezo mmoja, ndio timu pekee ambayo imeweza kuweka rekodi ya kufunga mabao mengi katika mchezo mmoja, ilifanikiwa kushinda mabao 10. Yeye Bayern ana alama zake tatu, lakini Benfica yeye ana pointi moja, lakini Boca Junior ana alama moja, na wa mwisho ni huyu ambaye aliweza kufunga mabao 10 dhidi ya Bayern Munich, na huyo sio mwingine anaitwa Auckland City. Hiyo ni timu ambaye mpaka kufika hivi sasa naweza kusema kwamba imeruhusu mabao mengi. Lakini ukiachana hivyo kuna group D. Group D inaundwa na Flamengo ambao wana alama tatu, Chelsea ana alama tatu, lakini LAFC ana alama yoyote, na Waafrika wenzetu hawa sio mwingine ni Esperance de Tunisia, nao hawana alama yoyote. Haya ni magrupu ambayo mpaka kufika hivi sasa wameweza kucheza. Sasa ngoja nikupitishe kwenye mada kubwa ambayo nataka nizungumzie kuhusiana na huyu mchezaji ambaye ameweza kupigwa faini na klabu ya Ahly, Mahmoud Hassan. Bwana, gazeti la Mwananchi liliweza kuandika hiki kitu ambacho nakufikishia hivi sasa kwamba mshambuliaji mpya wa Al Ahly ya Misri Mahmoud Hassan amejikuta kwenye wakati mgumu baada ya kukosa mkwaju wa penalti katika mchezo wao dhidi ya Inter Miami katika michuano ya kombe la dunia la vilabu. Katika mchezo huo uliochezwa Jumapili usiku kwenye uwanja wa Hard Rock Marekani, mabingwa wao wa Misri walitoka suluhu na Inter Miami ya Marekani anayochezea Lionel Messi. Tukio lililozua gumzo kubwa lilitokea dakika 5 kabla ya kipindi cha kwanza kumalizika, ambapo Ahly walipata penati baada ya Zizo kuangushwa kwenye eneo la hatari. Hata hivyo, sintofahamu ilizuka baada ya mchezaji Mahmoud Hassan kuchukua jukumu la kupiga penalti, hivyo licha ya kuwepo kwa mpangilio wa timu unaomtaja mshambuliaji Wissam Abu Ali kama mpigaji wa kwanza wa penalti. Sijui unanielewa kwamba huyu jamaa Mahmoud ambaye ni mchezaji wa Ahly aling'ang'ania kwenda kupiga mkwaju wa penalti wakati Kwamba klabu hiyo ina mchezaji rasmi ambaye ameweza kupangiwa kama alivyokuwepo Simba. Unamwona mchezaji kama Jean Charles Ahoua, huyo ndio mchezaji ambaye amechaguliwa kupigwa penati. Lakini bwana Mahmoud yeye akang'ang'ania kupiga ule mkwaju wa penati, isipokuwa klabu inamfahamu Abu Hali kama ndio mpigaji wa penati, isipokuwa bahati Mwamba akakosa mkwaju wa penati. Kwa hiyo lawama zote zimemwangukia yale, lakini na kwa taarifa ambazo nimezifanyia udukuzi na uhakika nao kabisa kwamba meneja wa michezo wa klabu ya Ahly ambaye ni Mohamed Yusuf ameweza kuthibitisha kwamba mchezaji huyo amepigwa faini kutokana na utovu wa nidhamu, kwa sababu kama kuna mchezaji ambaye amechaguliwa yeye ndo mpigaji wa penati, lakini wewe unakurupuka kutaka kupiga huo mkwaju wa penati. Kwa ninavyofikiria, Mwamba sijui akitaka kuweka rekodi zake ziwe sawa kwamba nimeifunga timu ambayo anachezea Lionel Messi, sijui maana halisi ilikuwa ni vipi, lakini all in all kwamba Mwamba ameweza kupigwa faini kutokana na tukio lake la kukosa nidhamu, kwa sababu kama kuna mtu ambaye amewekewa mpangilio rasmi, wewe unauvunja mpangilio wa timu na unafuata mambo yako mwenyewe, jua hilo ni kosa kisheria. Lakini pia mchezaji huyu ambaye ni Mahmoud Hassan ameweza kuomba radhi kwa mashabiki, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wenzake kutokana na kile kitu ambacho kimejitokeza, na amekiri kwamba hiyo faini ni sahihi kupigwa kwa upande wake yeye. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho kinajili kutokea huko nchini Marekani kuhusiana na huyu mchezaji wa klabu ya Ahly kupigwa faini kutokana na kukosa mkwaju wa penati. Wewe nini maoni yako? Unafikiri ni sahihi kwa klabu kumtoza faini mchezaji endapo akikosa penati ama ni nini? Basi tuandikie ujumbe wako hapo chini, lakini pia usisahau kuandikie kwa namna michezo inavyoendelea. Tunajua kwamba timu mbalimbali kama PSG, watu wengi mashabiki wameweza kutoa utabiri wao kwamba kila mtu anazungumza kwamba mimi bingwa wangu PSG, mimi mwingine anasema Bayern Munich. Kwa Afrika hapa timu zetu bado hawajapewa kipaumbele, sijui kutokana na mwenendo namna ambavyo ilivyo, lakini mimi nakuachia wewe Omwik ambaye unanifuatilia, unahisi katika mashindano haya ya klabu bingwa ya vilabu timu gani unaipa kipaumbele zaidi katika kutoa ubingwa huu, ama ni mapema zaidi kuweza kutabiri kama vile watu wanavyozungumza kwamba wanampa kipaumbele zaidi PSG au Bayern Munich kuweza kuchukua mashindano haya? Hayo yote hatuweze kufahamu, tusubiri kwamba mwisho wa siku itakuwaje, lakini maoni ya mtu lazima yaheshimiwe. Kwangu mimi naondoka na Bayern Munich kwamba katika msimu huu anaweza kuwa bingwa katika mashindano haya ya klabu bingwa katika mashindano haya ya kombe la dunia la vilabu na sio klabu bingwa jamani. Mtaniua bure. Jina langu ni Maonga Junior. Hii ni Dost Media. Kikubwa nikwambie tu kwamba kama bado huja subscribe, huja share, huja like pamoja na comment, basi subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia bora sana. Shout out kwako Director Eze ambaye wewe ndio umehakikisha kwamba mimi naonekana katika muonekano mzuri. Kikubwa nikwambie tu kuna mambo makubwa yanakuja kutokea hapa Dost Media. Endelea kubaki na sisi kwa habari za uhakika international na za hapa ndani ya Tanzania. Bye bye.